Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama. Je, unahisi bunge linakuwakilisha ipasavyo? Ndio mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti hii leo, tukiwa tunaangazia mustakabali wa taifa. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo mapendekezo ya mswada wa fedha mwaka 2024 2025 ni yako. Na mwenyekiti CPA Kakai, labda unaweza kutueleza serikali ina options gani katika kuhakikisha kwamba ndio inakusanya zile fedha ambazo inahitaji kugharamia bajeti, lakini pia inahakikisha kwamba Mkenya abaki na pesa ambazo anaweza kuzitumia, ambazo pia zitachangia katika ule mfuko wa ushuru.
Mashirima, jambo la kwanza ni kwamba tuseme ukweli, serikali ina madeni. So lile ni jambo la kwanza. Serikali ina madeni mengi na lazima yalipwe na ushuru huu. Lakini tunasema kwamba baada ya madeni ni heri tuwe na ushuru ambao una create environment ya yule mfanyikazi mlipa ushuru aweze kuwa na nafasi ya kupumua kidogo, jamani, kidogo tu, ili aendelee kulipa ushuru. Njia ambazo mara nyingi tumekuwa kama taasisi tukisisitiza ni kwamba badala ya kwa mfano miradi miundo msingi, barabara, ujenzi wa stima na nini, tunasema ichukue ile njia ya private public partnership, sijui Kiswahili tutasema nini pale, ili isiyo ni kwamba kila kitu ni ushuru, kila kitu ni ushuru, kwa sababu hatujafikia kiwango cha mataifa kama ya Ulaya, mataifa kama ya Marekani ambapo ushuru upo juu, lakini mwananchi anapata huduma yake. Jambo la pili ni ufisadi. Tunasema kwamba tujaribu kama taifa kutoka chini, hata wale wako shule mpaka wakubwa, mpaka serikali yenyewe, rais na makatibu wake na mawaziri wote, tuweze kufunga mianya ambazo zinatokana na ufisadi, kwa sababu tunapokusanya ushuru huu kuna ile leakage inatokana na ushuru kupotea, hela kupotea hapa na pale. Jambo la mwisho ambalo labda ningesema tu ni kwamba kama zile county tulivyosema na hata serikali kuu yenyewe, tuwe na systems, miundo msingi ya kuweza kutumia kwa account, kutumia katika kufuata zile pesa zinapotolewa zinafanya nini. Jambo ambalo mimi ningependa pia kusihi serikali ni tuwe tulifanya bidii kama taasisi ya wahasibu pamoja na Kenya Revenue Authority na National Treasury tukapitisha ile inaitwa National Tax Policy. Ikiwa serikali ita adopt ile National Tax Policy na ifanye kazi, si vizuri sana kila mwaka tunasikia tax fulani imeenda juu, ushuru fulani umeenda juu. Itakuwa na ile mwelekeo kwamba miaka 3, 4, 5 tunajua ushuru wetu uko kiwango fulani na nalipa ushuru nikifika hapa. Lakini sasa kama ilivyo zile medium term plans ambazo tuko nazo, ukiona bajeti yenyewe estimates, ukiona budget policy statement, hazilinganishwi sana na ile national tax policy ambayo bunge ilipitisha, na ilikuwa tu ni marekebisho yafanywe kidogo na Treasury, alafu tu adopt. Kwa hivyo pale tungepata hali ambayo tunasema alignment ya all the policies pamoja za kutoza wananchi ushuru ama nchi ushuru. Hata kama kuna private investor anatoka mbali anakuja kuinvest Kenya, mjenzi wa kitu fulani anajua ushuru ni wa aina hii kwa miaka fulani. Lakini sasa kwa mfano nikupee mfano tu, mjenzi wa kiwanda cha kutengeneza simiti leo anajenga na utapata kwamba ni miaka 5 hivi, 5, lakini kila mwaka ana ushuru tofauti tofauti. So ile national tax policy naomba kwamba tuweze kuiadopt. Asante.
Aha. Mheshimiwa Omanyo.
Mi ningelipenda kusema kwa sababu wananchi wengi wamepoteza imani kwa serikali, inatakana wa build trust by ile pesa kidogo yenye iko waanze kutekeleza kufanya mambo ambayo iko basic Na iko not achievable to a common mwananchi. Kwa sababu mtu kama hakuamini na bado unazidi kuleta vitu ambavyo zinafanya akuwe na tashwishi zaidi, hii complex tax yenye system yenye wamekuja nayo itafanya watu waanze kuhepa kulipa, because wanasema sasa tunapeana na pesa inaenda, tunasikia ni sukari ya sumu imeletwa, mara mafuta ya kupika ambayo pia ni ya sumu imeletwa, sasa saa hii ni mbolea gushi, na hii si story, ni vitu imetendeka. So inatakana wa build trust, that's where anyone with common sense, hata kama si profesa, anaanzia kwanza.
Naam.
Yeah.
Bila shaka. Asante sana Mheshimiwa Catherine Omanyo, mwakilishi wa kike kutoka Busia, CPA Philip Kakai, mwenyekiti wa taasisi ya wahasibu nchini ICPAK, pamoja na Mheshimiwa Alpha Miruka kutoka Bomachoge Chache ambaye imebidi aondoke kwa sababu kulikuwa na mkutano ambao alikuwa anaukimbilia. Na kwa kweli mtazamaji, jumbe zimeingia kwa wingi. Ningependa sana kuzisoma zote lakini naambiwa muda kidogo haunasi. Wote tunisome moja. Evans kutoka Busia anasema swali langu kwa serikali ni je, ushuru ambao Wakenya wanatozwa ni wa kulipia mishahara ya wabunge na walio juu serikalini ama ni ya kutufanyia kazi kama wananchi wa kawaida? Mwingine anasema hao viongozi wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuendeleza nchi, sio hao wawe wa kulalamika ama wa kulalamikia serikali. Kuna wabunge ambao hawawajibiki kabisa. Mwingine hapa anasema very few MPs have their electorates interests at heart. It is fortunate for them they have power, but tunaongoja 2027. Wakenya mnapenda kutishia wabunge. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama na kwa kushiriki. Mimi ni Mashirima Kapombe kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia mchana mwema.